This is my testimony from death to life. 'Cause grace rewrote my story. I'll testify by Jesus Christ the righteous. I'll justify. This is my testimony. This is my testimony. Hey. Come together, sons and daughters, bought with blood and washed in water. Hey, sing the graces of the Spirit, Son and Father. Our God will finish what He started. Yes, oh, our God will finish what He started. Oh, this is my testimony from death to life.
Ambayo ilichoma mioyo. Na katika ule mji ama katika kile kijiji cha Mukinyai pale Sachangwan, hapo nilizaliwa mwaka wa 1987 na wazazi wangu, mzazi wangu John Ngare, baba yangu, na mama yangu Miriam Mumbi, na wakanilea kama watoto wengine. Nikaingia shule nursery school pale Nguzu, nikasoma nursery school, nikatoka nursery school nikaenda primary school from Mukinyai Primary School from standard 1 to standard 8. Nikatoka huko nikajoin Molo Secondary School, ambapo sasa maisha yalianza kubadilika wakati niliweza kuingia secondary school, na nikalelewa tu kama watoto wa kawaida. Wazazi wangu walinipeleka kanisani, I was dedicated and ya kushangaza ni kwamba I was born on Sunday.
Mzaliwa wa Jumapili.
I was born on Sunday, na wakati mambo yalienda segemnege na nikaingia sasa katika mambo ambayo hayawezi kufurahisha wazazi wangu. Kuna kitu baba yangu alikuwa anamkumbusha Mungu, na anasema ya kwamba hata tukikutana pengine nikiwa mlevi, anaambia Mungu, huyu mtoto alizaliwa on Sunday, alifanya mama yake aweze kukosa kwenda kanisani ili azaliwe. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho baba yangu alikuwa anasimamisha mbele za Bwana, na nikalelewa kama watoto wengine, nikapelekwa kanisani. Nilikuwa nashiriki na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Tukatoka Full Gospel Churches of Kenya tukaenda Christian Community Church. Alafu sasa after joining Christian Community Church ndiposa sasa nika join Form 1, nikatoka kwa kanisa. Unajua sasa ile joto ya ujana imeanza kuingia. Sasa pale tulikuwa tunakaliwa kwa sababu bado hata tulikuwa hatujatairi. Sasa tumetairi. Sasa siwezi tena kuelekezwa na wazazi. Sasa nikaona ya kwamba hii mambo ya kwenda kanisani huu ni utoto, kwa sababu hata vijana wenzangu hawaendi kanisani. Kwa hivyo mimi nika join ama nika join vijana wenzangu badala ya kujoin wazazi wangu katika kanisa. Sasa naye mzee akatoka Christian Community Church akaenda Disciples Foundation, naye mama yangu akarudi Full Gospel.
But all this sasa saa hii uko kanisani.
Sasa hii yote mimi siko kanisani, mimi niko Molo Secondary, na sasa nimeingia in the peer group. Na katika kuingia katika wale vijana ama katika ile joto ya ujana, unajua kuna kule kuelekezana kama vijana. Unaona ya kwamba hata pengine ulikuwa kanisani, kuna mambo ambayo pale kanisani ulikuwa pengine umefundishwa, sasa hauko umefunguka macho katika hali ya dunia. Sasa ukiwa katika vijana kuna kule kufunguka macho. Sasa unafunguka macho, unaanza kuona hapa kuko na wasichana, unaanza kuona hapa kuko na pombe, unaanza kuona hapa kuko na sigara, na all of a sudden nikajikuta ya kwamba nimeingia katika sigara.
Uko form ngapi wakati sasa umeingia katika sigara?
Sasa wakati nilitairi nilirepeat darasa la 8. Sasa sigara nilianza tu wakati nilirepeat darasa la 8. Katika mwaka wa kwanza wa mimi nilikuwa I was clever all the way Mimi sikuwa nakuja hata, I was top 3.
Aha.
Even my index number, I was index 3.
Aha.
Na kuna shule nilikuwa napenda sana ambayo ilikuwa inaitwa Rongai Boys.
Aha.
Na wakati nilifanya mtihani ya kwanza, nilikuwa nimefanya vizuri, lakini sikuweza kufikisha zile marks. Na kwa sababu my brothers na my sisters walikuwa Molo Secondary, nikaona ya kwamba naweza kujoin Molo Secondary kwa sababu marks za Molo Secondary nilikuwa nazo. Kuna my uncle sasa ako hapa sijui utumishi, ndiye head principal hapa, alikuwa Molo Secondary by then, alikuwa anaitwa Mr.
Aha. Aha.
Waweru, ako Garrison.
Aha. Aha.
Sasa wakati walienda wakaongea na mama yangu, mama yangu najua ya kwamba alikuwa na mzigo kwa sababu alikuwa na watoto wengine watatu secondary.
Aha. Aha.
Sasa akaona kuongeza mtoto wa nne na pale kijijini maisha ni kustruggle hapa na pale, akaona ya kwamba haiwezekani.
Yeah. Yeah. Mhm.
So walienda wakaongea na his cousin, is because he's my uncle, wakasema ya kwamba wacha tumwambie Nderitu marks zake zimekataliwa.
Aha.
Unfortunately nikajua ni wao walipanga, lakini sio shule.
Aha.
Sasa nikasikia moyo wangu umeumia sana. Nikasema hata kama nitarudia, nikasema baada ya kukaa kwa kijiji ningojee mwaka ingine moja ni join form 1, wacha nirudie standard 8.
Aha.
Lakini sasa nikarudia na ile moto ya kwamba nitaweza kujoin Rongai Boys.
Aha.
Nikajaribu, nikajaribu, bado Rongai Boys sikuweza kufikisha marks zake, lakini niliweza kufikisha marks za Njoro Boys. Ambapo sasa nikakaa chini na baba yangu nikamwambia, "I want to join this school." Akaniambia sasa hapana, utajoin tu Molo Secondary.
Aha.
Sasa ile kurudia standard 8 si kurudia kwa sababu nilikuwa nataka.
Mm. Aha.
So I was engaged now in drugs. Nikaanza kuvuta sigara nikiwa standard 8.
Kwa hivyo imeingia kwa sababu kuna uamuzi umefanywa na wewe haukuwa unataka kufanya.
Na mimi sikuwa ninataka.
Aha.
Sasa mimi nikaanza kuvuta sigara ambayo sasa ninavuta, hata kama wazazi watajua ninavuta ili to part ways na wao ni.
Na wao. Aha.
Lakini mzee, baba yangu alikuwa mpole sana ama alikuwa mwepesi sana kurukia mambo hata akijua mambo. My mom alikuwa very harsh, hata saa hii is very harsh, kwa sababu ukikosea anakuambia tu hapo, eh?
Aha. Disciplinary masters. Ni disciplinary masters.
Yes, yeye huanga hachezi. Ukileta mchezo anakunyoroshea tu hapo hapo, hata ukiwa tu mwanaume, hata nikiwa mzee hivi, nikiwa na mke na watoto, mahali umekosea nakwambia umekosea, and it is good, kwa sababu ni vizuri kumrekebisha mtoto, kwa sababu ukikosa tena kumrekebisha, kuna mahali atasema ya kwamba wewe mzazi uliona nilikuwa ninapotea, lakini haukuniambia.
Mm. Mm.
So my mom was very harsh, lakini baba yangu sio wale watu wa kurukia mambo.
Yeah.
Hata kama alikuja kujua, alijua ya kwamba kuna mahali ambapo kumeingia hitilafu, mahali ambapo tungerekebisha, lakini tukashindwa, kwa sababu afadhali tungekaa na huyu mtoto tumwambie ya kwamba ndio umehitimu, lakini sasa hata kama umehitimu, sina uwezo wa kukupeleka shule kwa sababu niko na watoto wanne.
Wengine nyuma yako.
Sasa mimi nilipofanya mwaka wa pili standard 8 nikahitimu vizuri sana na nika join Molo Secondary. In fact my marks, hata mama yangu aliambiwa awache vitu zote na awache kila kitu, deputy principal
Shughuli.
atashughulikia hiyo mambo. Akaniwachia kila kitu. Deputy principal Mr. Ngoge by then tulikutana na yeye akaniambia, gari nitataka kujua hiyo kanisa unahubiri,
Kwa sababu alikujua ukiwa mkora.
kwa sababu alinijua baadaye. So mimi nikajoin form 1. Sasa ile shida ilikuwa pale katika shule ni ya kwamba sasa tumetoka Mukinyai tumeenda Molo, na ni lazima sasa tuko ukodishiwe nyumba. Sasa mtoto wa miaka 14 ameanza kukaa maisha yake ya kujitegemea. Unakaa the whole week, unaenda nyumbani on Friday jioni, unakaa Saturday, on Sunday unapewa mahindi, Unaenda unasiaga na unapewa pesa za kutumia the following week. So unapoenda pale shule sasa hakuna amri kwa sababu hauko chini ya mzazi. Sasa ni wewe peke yako ujiongoze, ujilinde na hata kila kitu sasa ni wewe. Sasa nilipoenda tukakodishiwa nyumba, me and my brother, my sister alikuwa mahali, alikuwa amekodishiwa the next plot kwa sababu hatungekaa na my sister in one room na wakiwa na msichana mwingine anaitwa Isabella, is a doctor in Naivasha.
Yeah.
My brother is a teacher in Nanyuki.
Aha.
Sasa na hiyo sasa my brother mwingine alikuwa Jenga Karume, sasa alikuwa amemaliza, sasa nikaingia katika nafasi yake ili mzee tena atusukume tukiwa watatu.
Aha.
Sasa shida ilikuja, iliingilia hapa, wale watoto ambao wamehitimu Mukinyai wameenda Molo Secondary.
Aha.
Sasa mmejoin shule ya day school mkiwa vijana ambao mmetoka kwa kijiji kimoja.
Kimoja.
Sasa mmekutana na nyinyi, mmetoka Mukinyai, mmekutana na wengine wa Nguzu River, mmekutana na wengine wa St. Mary Boys Molo, na St. Mary Boys ilikuwa inajulikana sana kwa sababu ya ukora. Sasa mkienda pale sasa ku exchange words, sasa umeform a group in this peer group.
Aha.
Mkienda pale sasa ku exchange words, sasa mnaanza, huyu anakuja na ukora ya kwake, wewe unakuja na ukora ya kwenu.
Aha.
Sasa mambo inakuwa wazi.
Aha.
Sasa tukiwa still in form 1, mimi ungenikuta, kwa sababu sasa wenye walikuwa wameingia wengi walikuwa mbele yangu walikuwa form 3, mimi ungenikuta form 1, lakini mimi ni form 1 lakini niko kwa darasa ya form 3.
Kwa sababu wale ambao wako form 3 ni almost umri wako ama?
Hao wote walikuwa umri wangu, ni wenye tuliingia na wao from standard 1.
Aha. Aha. Aha.
Sasa in that form 3 Kenya ambao wote walikuwa hapo, ndio kulikuwa na ile game ambayo sasa tunaweza kusema ya kwamba in secondary school kuna wale ambao tunaweza kuita, unajua kila mahali tunasema kuna mafias.
Yeah.
Now in that form 3 Kenya, sasa hapo ndio kulikuwa na wale mafias.
Na wewe uko hapo ndani.
Na mimi sasa nimeingia katika ile game.
Aha.
Sasa apart from kutoka na sigara zangu primary, sasa nimekuta mahali ambapo pombe imekuwa introduced.
Aha.
Sasa nikawa engaged katika pombe, nikaanza kukunywa. By then kusema ukweli 220 ilikuwa shule mbaya sana, kwa sababu even the teachers ungekuta wengine wanasupport vile student wanafanya, so tukaona kama ni kitu ambacho kimekubalika.
Imekubalika. Mm.
By then Molo kuna side inaitwa Casino. Mimi nimekodisha Kenyatta, utaruka tu barabara uingie Casino, utaruka barabara na reli uingie Casino.
Mhm.
So pombe inauzwa Casino, ukiwa na shilingi 10 utakunywa pombe. So na ninapewa, na nikienda nyumbani hapa napewa pesa za kujipanga, nitakosa aje kuingia kasino kukunywa pombe? So maisha yangu ya ulevi yakaanza hapo form 1.
Form 1.
Nilipoingia form 2, mzee akaona ya kwamba maisha yangu asiponiondoa 220 Molo Secondary, maisha yangu yatapotea. Sasa akanitoa Molo Secondary akanipeleka Meru, a boarding school ilikuwa inaitwa Murang'a Technical Secondary School. Na tukatolewa na my brother na my sister na watu wengine wa kijiji, tukatolewa tukaenda Murang'a Technical. Lakini kwa sababu sasa nilikuwa nimezoea yale maisha ya day scholar, tayari nimekuwa addicted na sigara sasa. Kwanza sigara nimekuwa addicted kabisa, chang'aa nimekuwa addicted kabisa.
By now, sigara umevuta for 2 years, 3 years.
Now 3 years from start 8 form 1, now niko form 2.
Now form 2. Aha.
Sasa nimekuwa addicted
Na pombe for 1 year.
na pombe for 1 year, almost 2 years, kwa sababu nikiwa standard 8 kuna hii pombe ilikuwa inaitwa Sapphire na Chairman ya plastic bags.
Aha.
Nilikuwa ninaenda tunanunua, ilikuwa inatoka shilingi 10, shilingi 15 na tunakunywa.
By now, mzazi wako ndiye amekukodishia nyumba.
Busa tunakunywa.
Anaelewa ya kwamba kijana wetu ambaye tulikodishia nyumba sasa alibadilika, si mwenye tulituma shule.
Bado hajaelewa kwa sababu mambo zingine sasa unajua kuna mambo nyingi nafanya nikiwa nimejificha, kama ya ulevi, kama sigara, labda madhe angesikia hiyo harufu.
Yeah. Yeah.
Unajua, surprisingly, let me surprise you, my dad aliokoka akiwa na miaka 12, 12 years.
Aha. Yes.
So my dad hata saizi, kwa sababu my brothers bado hawajaokoka, labda aone umebadilisha macho, umeongea sana, lakini harufu ya pombe hajui.
Lakini kuna mambo hawezi elewa sana.
Hajui, hata ukiwa mlevi hakuwa anajua. Lakini mama yangu, kwa sababu guka alikuwa mlevi, guka wakina mama alikuwa mlevi sana, sasa alikuwa anaelewa kiraiko na mambo kama, kwa sababu kuna kitu ambacho even today watu hawajawahi notice.
Anaweza kuelewa hapo mwepesi.
Ukiona ya kwamba, na hapa sasa naweza kushauri mzazi, ukiona ya kwamba mtoto wako kuna behaviors ameanza kudevelop katika maisha, unafaa kuwa very conscious ama unafaa kuwa mwangalifu sana. Uone pengine you have a teenager, either tuseme a young man, hakuwa anatafuna sana bubble gums na hizi big cheese.
Aha. Aha.
Anza kujua kwa nini hizi bubble gums zina shida kwa all of a sudden, either kuwe ameanza sigara ama kuna harufu fulani ambayo anapiga.
Ameanza all of a sudden.
Sijui kama unanielewa.
Aha.
Pengine unaona ya kwamba your daughter anakimbia nje now and then na simu, kuna kitu ambacho kimeanza kudevelop kwa huyo mtoto. So unafaa kuwa mwangalifu sana. Wewe usione tu Big G useme ya kwamba ni kununua tu alinunua Big G, kwa sababu tulikuwa tunakunywa. Unakuja kwa mzazi, unajua a young man 17, 16 hawezi kuleweshwa na chang'aa kikombe kimoja. That man is strong. Kwa hivyo atakunywa kikombe na bado atakuja mbele zako. Kile ambacho uta identify ni kwamba sasa kuna kitu huanga Nderitu anatafuna sana, na ni hii bubble gum, kwa sababu nimekunywa pombe, ili usisikie harufu.
Aha.
Sasa naipiga na nini? Na hiyo Orbit.
Aha.
So my mom alikuwa ana identify na anajua kuna kitu ambacho kimeanza kubadilika.
But now uko boarding school.
Sa hapana, bado sijatolewa.
Bado hujaingia. Okay.
Sasa mzee akaona wakiongea na madhe, akaona ya kwamba huyu kijana atapotea, and is the brightest. In fact, I was the brightest in the family. Sasa mzee akasema wacha niwabadilishe, niwapatie, niwapeleke Meru. Tukapelekwa Meru, lakini kwa sababu sasa I am addicted in cigarette, I'm addicted in alcohol, so singeweza kukaa shule ya boarding.
Aha.
Sasa hiyo singeweza, ni either nipotee ama nihamishwe.
Ni either upotee ama uhamishwe shule.
In fact, sasa wakati nilienda Meru, I become wild. Sasa nikabadilika.
Aha.
Afadhali Molo Secondary nilikuwa najitetea. Sasa nilipoenda Meru nilikuwa sasa nikawa kama mnyama. Even I can face the deputy principal. Ananiambia, "Wewe kijana from Molo, sijui nini." Namwambia, "Uko na shida gani wewe mwalimu? Si unifukuze. Nataka nifukuzwe.
Unamprovoke akufukuze, urudie maisha yako.
Nirudie maisha yangu." Nikajaribu. Nikajaribu. Ninafanya jambo ili nifukuzwe, sifukuzwi. Ninafanya jambo ili nifukuzwe, sifukuzwi. Dakika ya mwisho mimi nikajitoa.
Ukajifukuza.
Nikajifukuza.
Ehe.
Nikajifukuza.
Utaelezea mzazi kwa nini umejifukuza. Na fees analipa.
Fees analipa. Mimi nikaenda nyumbani, nilikuwa na Mungu alikuwa tu amenisaidia nikiweza kusoma emotions za baba yangu.
Aha.
Unajua he's the head of the family.
Aha.
Hata kama mama atawaka, but dad is the head of the family.
Aha. Sure.
So nilikuwa nacheza na akili sana za mzee. Ninamwambia mimi siwezi kukaa mbali na wewe, na anaona kweli I am the last born.
Hajui ni sigara na pombe.
Haiwezekani. So sasa hiyo mwaka it was back 2004.
Hauwezi kaa bila.
Nikakaa nyumbani hiyo mwaka wote. 2005 mimi nilikuwa sasa tu, venye nilikaa nyumbani 2004 yote, sasa nikakuwa addicted.
Umepotea shule ukiwa form.
Form 2.
Kwa hivyo the whole of sasa hauwezi graduate kwenda form 3 kwa sababu the whole year umekaa nyumbani.
Sasa mzee akaniambia kwa sababu hata school fees nilikuwa nimelipa Meru, nao kile ambacho tutafanya, wewe utakaa nyumbani mwaka mmoja. Hiyo haikuwa issue kwa sababu hata sikuwa sasa na ile appetite ya masomo.
ya masomo.
Sasa nikaona hata hiyo ni mzuri kwa sababu sasa vijana wenzangu sasa tutaweza kushirikiana pamoja, ile ushirika ya peer group. 2005 mzee akasema, ninaona ya kwamba hii maisha haiendelei vizuri, wacha nikurudishe Molo Secondary.
Swali tu. This time uko Molo Secondary.
Hapana.
No, nasema ukiwa Molo Secondary before uende Meru. Na ukiwa Meru hujapata nafasi ya ulevi na sigara. Ukiwa Molo Secondary, apart from pesa ambazo mzazi alikuwa anakupatia, ulikuwa unatoa wapi pesa zingine za kuendeleza habits zako?
Sasa kuna katika kwetu nyumbani mzazi tulikuwa tumelima hizi matunda ya passion fruits. Sasa apart from na zile pesa mzee ananipatia, nilikuwa nachuna kidogo kama paper bag mbili, naenda nayo Molo.
Unauza.
Ninauza, nina make money. Sasa hiyo ndio nitakunywa hiyo wiki. Kwa hivyo pesa za kukunywa zilikuwa zinapatikana.
Kwa hivyo wakati madawa na ulevi imeingia, ilichangia kuingia katika wizi, tuseme.
Sasa madawa hiyo haiwezi kuepukika. Sometimes when you engage yourself in drugs, because some drugs zenye unatumia you become lazy. Na laziness ikiingia, ni nini kinazalika ndani yako na unataka kutumia?
Na unataka kusustain habits zako. Kwa hivyo ni wizi.
Si ni wizi. Wizi unaingia. Mzee akiweka vibaya ufunguo, unaiba mahindi.
Unauza.
Unaiba maharagwe, unaenda unauza. Unaiba kuku, unaenda unauza. Unachuna passion fruit kama hizo, unaenda unauza. Na that is hiyo ndio habit ambayo hata siku ya leo iko katika kijiji. Hata saa hii ukienda ushago, the same habit is there.
Mpendo. I believe sasa tuko form 3. Na by the time form 2, sorry. Kwa sababu mwaka ambao walifaa kuwa form 3 ndio amekaa nyumbani. Na form 2 amekuwa kwa sigara na amekuwa kwa ulevi. Nataka nisikie the other bit kwa sababu mzee sasa amesema badala ya kwenda Meru, eli sasa nikurudishe Molo Secondary. Acha tusikie Molo Secondary nini kiliendelea mchungaji? Umerudi Molo Secondary sasa, umerudishwa
Ndipo kaa 2004 yote nikakaa nyumbani. 2005 mzee akasema sasa nirudi Molo Secondary, wacha ning'ang'ane na ulevi lakini nimalize shule. Ya kushangaza ni kwamba hiyo mwaka yote ambayo nilikaa nyumbani sikusoma. Even a single day, hakuna wakati nilichukua kitabu. Na nilipoenda pale Molo Secondary wakasema lazima nifanyiwe interview nirudie form 2.
form 2 na umekaa the whole year.
Sasa nirudi form 2. Na nikapelekwa na mama yangu. Nilipopelekwa na mama yangu, tukakuta deputy ambaye alikuwa anaitwa Mr. Ngugi. Akasema ya kwamba huyu kijana mimi sionagi akiwa na shida, isipokuwa ni the group ambayo huanga anatembea nayo. So ikawa kwamba sasa lazima nifanye interview. Nilipofanya interview, ya kushangaza ni kwamba hata mama yangu alistuka. Hakuna kitu ambacho nilikuwa na below 80 isipokuwa Kiingereza nilikuwa na 65.
Bado umepita baada ya mwaka mmoja.
Bado nimepita. Baada ya mwaka mmoja bado nimepita. Hata mwalimu wa Kiingereza alikuwa anaitwa Gordon.
Akasema, alikuwa anaitwa Ayua Gordon, akasema ya kwamba this man is very sharp. Hata zenye amefanya sikumwambia afanye, niliona ni ngumu kwake, lakini amepita.
Aha. Aha.
Amefanya zenye sikumwambia afanye.
Afanye.
So Mr. Ngugi akanichukua nikaingia form 2.
Aha. Aha.
Unfortunately, the first term Molo Secondary ikachomwa.
Nani amechoma? Kwa sababu kulingana na historia, nani amechoma? Uko katika kikosi ya kuchoma.
Sasa venye ilichomwa, the gain ambayo sasa ilichoma, sasa walikuwa form 4, ni wale tulikuwa nimewacha form, yes.
Aha, form 3. Yeah.
Sasa venye walichoma, and I was the friend to them, nilikuwa rafiki wao sana, singeepuka.
Ulihesabiwa kati ya wao ambao walichoma.
Nilihesabiwa kati ya hao.
Aha.
Na
Lakini haukuwa umechoma, haukuwa umehusika.
I know nilikuwa najua everything. Every plan nilikuwa najua, hata mwenye alichoma.
Lakini yeah. Mm.
Saizi is a very great engineer, ni mtu mkubwa sana, hata sijui kama naweza kumfikia.
Mm-hmm.
Mr. Is a very great man.
Lakini hatusemi wenye wanachoma shule they must become great. Lazima hata yeye ako na story behind the glory.
Kwanza baba yake alikuwa amesema ya kwamba hata tairi mpaka amalize form 4.
Aha. Aha.
Na kweli hakutairi, alitairi alipomaliza form 4.
Aha.
But he was very clever.
Very clever.
Very clever. Saizi ni engineer.
Wow.
So ilipochomwa
Mm. Haungeepuka.
hakisingeepuka kwa sababu the game na wale watu wote walikuwa katika ile mipango, wote nilikuwa rafiki yao, ni marafiki zangu.
Ni marafiki zako.
So nikaanguka under that category kwa sababu kila darasa lazima ingetoa ni wakora. Yaani watu ambao ni wakora katika shule lazima mngetoa watu watatu.
Aha, aha. Aha.
So form 2 Longonot, jina yangu ikaanguka, nikawa pale. Wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho mimi hata siku ya leo sijawahi elewa.
Aha.
Lakini mtumishi wa Mungu anaanza kuwa mtumishi hata akiwa ndani ya ukora, hata akiwa katika ulevi, bado ni mtumishi.
Mm. Bado ni mtumishi. Aha.
I remember that time nilienda choo na nikaomba, kwa sababu sasa walimu wamesema ya kwamba kuna sasa tumefukuzwa, sasa mtu akuje na mzazi.
Aha. Aha.
Na wote wenye walikuwa kwa hiyo game wote waliweza kupewa G, yani
Wamekuwa excluded kabisa.
kabisa hawatarudi shule. Sasa tuliporudi, mimi na mzazi wangu tulienda na mzee na mama yangu alikuwa ameenda mbele, lakini sasa hiyo reporting day tukaenda na mzee.
Aha.
Tulipoenda na mzee, kuna deputy sasa alitolewa hapa wa utumishi akaletwa, alikuwa anaitwa Mr. Robert.
Aha. Sasa ndiye ako Molo.
Sasa ndiye ako Molo Secondary, a very harsh man.
Aha. Aha.
Mr. Ngugi, lakini yeye ako pale kwa sababu lazima amuonyeshe 1 2 3 ili amsucceed.
Yeah.
Nilipoenda kuingia tu kwa ofisi, nilipotoka kwa choo tukaingia kwa ofisi, mama yangu aliambiwa, nilikuwa maombi, mama yangu aliambiwa, this man is good.
Choo ulikuwa maombi
The group ambayo anatembea nayo ndio baya.
ambao wanatembea nayo. Swali tu, niliacha wakati uliachana na kanisa ukaingia katika ulevi na madawa, lakini sasa nimekupata choo ukiomba. Nini kilikutrigger kufanya maombi?
Mimi katika safari yangu yote, hata katika ya ulevi, mimi hata kama nimewahi lala kama sijaomba either siku mbili.
Aha.
So nilikuwa najua ya kwamba kuna Mungu kwa sababu nimelelewa katika njia za Mungu.
Aha. Yeah. Yeah.
Mimi nimeona si ushuhuda, si kusikia.
Yeah.
Mimi nimeona baba yangu Mungu akimpigania.
Mm. Mm.
Kuna wakati baba yangu alikuwa na watu wawili walikuwa wamegonjeka. My brother alikuwa amegonjeka kansa ya maini, na my brother in law, na ni baba yangu alikuwa anawaangalia, alikuwa amekufa nini, alikuwa amegongwa spinal cord, miguu ikakufa.
Aha. Aha. Mhm.
Na kuna wakati baba yangu alisema ya kwamba Hawa watoto ni Mungu alinipatia na mapenzi ya Mungu ndio itatendeka.
Aha.
Unfortunately, my second born akafa. Huyo alikuwa na kansa ya maini na tukamzika, lakini huyu my brother in law akapona miraculously.
Yeah. Aha. Mm. Aha.
Alipona hivyo, aliamuka tu tukaona mtu amejileta.
Aha. Aha.
So kwa hivyo mimi huwa nilikuwa najua ya kwamba kuna Mungu.
Ulikuwa umelelewa kwa familia iliyo na msingi wa kiungu.
Kwa sababu my grandfather, he was a pastor.
Mm.
Alikuwa anahubiri pale evangelism, sio kujiweka kuna mahali iko.
Yeah. Aha.
Alikuwa anahubiri Elburgon town, my grandfather.
Aha. Aha.
My dad is a pastor na amekuwa kwa hiyo kazi kwa miaka mingi.
Mhm.
Nimekwambia aliokoka na miaka 12.
Yeah.
So nilikuwa nimewekwa msingi wa Mungu ndani yangu. Kwa hivyo hata kama nilikuwa na engage myself na hiyo mambo mabaya, nilikuwa najua ya kwamba bado kuna Mungu.
Aha. Aha. Kuna Mungu.
Kwa hivyo wakati nilikuwa naona mambo yamenizidia, ninaenda kwa Mungu.
Unamtafuta. Aha.
Na kusema ukweli ni kwamba mimi Mungu hajawahi niaibisha.
Aha.
Kwa sababu wakati nilienda kwa choo tukaingia kwa ofisi, the deputy Mr. Ngugi alisema ya kwamba huyu kijana si mbaya.
Kijana ni mzuri. Shida ni company.
Shida ni company. Mr. Robert mwenye alikuwa ametoka utumishi akasema ya kwamba I will save this guy,
Aha.
hata potea.
Wengine wote wamepewa G.
Wengine wote wamepewa G, mimi lakini mimi kwa moyo wangu nataka nifukuzwe.
Ndio uendelee na wao. Na maombi yalikuwa gani kama bado unataka ufukuzwe?
Hapana, nilikuwa nataka baba yangu na mama yangu waone ya kwamba hivyo wanasema mimi si mkora.
Aha. Aha.
Sijui kama unanielewa, but inside my heart mimi nilikuwa nataka nifukuzwe nifuate wengine, lakini unfortunately sikufukuzwa na Mr.
Aha. Aha. Aha.
Robert akakuja akasema ya kwamba kwa sababu tulikuwa tumekaa tena sana kama miezi 2 ili tena turudi kwa shule, akasema ya kwamba I will save this guy.
Aha. This guy.
Akaniuliza, "Je, wewe ni wa darasa gani?" Nikamwambia form 2 Longonot. Form 2 Longonot, form 2 Longonot, naona ya kwamba nitawafundisha Kiswahili. Aniambia niende nilete vitabu zangu na notes na mitihani yenye nimefanya, nikamletea. Nilipomletea akasema ya kwamba utafanya another interview ili tujue ya kwamba kama ni form 2 sasa ama ni form 1.
Ah. Ama ni form 3. Form urudishwe form 1.
Sasa nirudi form 1. Sasa I was to do another one.
Mhm.
Nikafanya, bado nikapita. Hata nilishangaza mwalimu mmoja wa geography kwa sababu geography nilikuwa 95.
Aha.
Hata wenye walikuwa wamefanya
Hawakupata hiyo alama.
wa pili alikuwa sijui 93, mimi nilikuwa 95.
Aha.
Chemistry wa kwanza alikuwa na 50 sijui 6, mimi nilikuwa na 62.
Aha.
Kwa hivyo nilikuwa tu niingie form 2.
You are sharp. Mm.
Sasa nikarudishwa form 2 na nikaendelea, lakini bado madawa yakanizidia.
Aha.
Sasa hii hata najua ya kwamba mzazi hajawahi jua, lakini siku ya leo hata kama ataona atajulia hapa.
Atajulia hapa.
Ikawa siku moja sasa nikiwa form 2 third term, madawa yamenizidia, nyumba imenizidia, sigara zimenizidia, sasa maisha yamekuwa tough.
Mm.
Mzazi akanipatia school fees niende nilipe.
Aha.
Sasa singeweza kwenda kulipa
Kwa sababu mambo ni mengi.
kwa sababu mambo ni mengi.
Ehe.
Sasa nilijikuta ya kwamba zingine nimekuliwa farasi na zingine kuna ile farasi
Ehe. Nimejua hizi unawekelea. Ehe.
na ingine nimekunywa. Sasa fees ya 4500 nikakunywa. Sasa kwenda pale kuambia mzazi pesa zilienda wapi, nikashindwa nitamwambia namna gani. So mimi nilienda kwa mzee nikamwambia, mimi baba, naona ya kwamba ni pesa zako unapoteza bure, wacha hii shule ikae, mimi sitaki kusoma.
Aha.
Na kwa sababu baba yangu hakuwa na ile kubishana na mtu, kaniambia umeona hivyo eh? Kaniambia sawa. So mimi nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani.
Nikakaa nyumbani. Sasa maisha ya ulevi yakaingilia hapo vizuri. Sasa nikakunywa. My brother, kukunywa nimekunywa. Mimi kile kitu ambacho sijawahi tumia ni bangi.
Aha.
Lakini kitu aina yote ambayo inaitwa ya pombe, sigara, hiyo zozote nimetumia. Hata nikaenda an extent sasa ya kupika chang'aa.
Wewe sasa ndiye supplier.
Hapana, mimi si supplier, mimi ninapewa kazi, tunapika chang'aa.
Lakini ya kupika. Aha.
Tunakaa usiku mzima tunapika, unapewa ile ya kurejeshwa. Sasa nikakuwa useless. Mimi ungekuja saa chang'oa saa 3 hatungesikizana.
Umelewa.
Tayari mimi ni mlevi, nimelewa. Hata baba yangu wakati pengine angetoka hapa angetaka kuniona pale nyumbani, labda aseme mapema ama akuje mapema, kwa sababu akikuja masaa ya saa 3, saa 4, hatutaelewana kitu. Atakuta mlevi. Atakuta mlevi.
Sasa maisha ya ulevi yamekuingia sawa sawa.
Sasa maisha ya ulevi yameniingia vizuri.
Utarudi shule?
Shule sasa, mambo ya shule tumeachana na shule. Sasa mimi nimeingia katika ulevi.
Kabisa.
Sasa kufundishwa na dunia.
Au kurudi tena?
Si kurudi tena. Sasa kufundishwa na dunia. Nikaingia katika ulevi.
Aha. We, kuna waka moto, lakini ni sawa. Sasa ulevi na dunia zikufunze.
Ulevi na dunia zinifunze.
Bado uko nyumbani kwa mzazi, kwa mzee, ashakubali.
Bado niko nyumbani kwa mzee. Ashakubali.
Kijana wangu sasa maisha imemlemea, haya ndiyo maisha yake mapya.
Sasa maisha. Sasa hii ndio maisha yake ya ulevi. Na nikaingia katika ulevi na ikakubalika hivyo.
Utakaa kwa miaka ngapi kabla sasa labda kama kutakuwa na transformation ama shift ambayo itafanyika, utakaa miaka ngapi kwa?
My brother, nimekunywa pombe, tumepika na nimekunywa kwa sababu from 2006 hapo nimekunywa pombe ya kutokujielewa kabisa kabisa. Ile pombe unasema ya kwamba huyu mtu hawezi kutoka kwa hii pombe. Even my brother, my eldest brother, alikuwa anasema ya kwamba mahali Nderitu amefika katika pombe, hakuna kitu kinaweza kumtoa katika hiyo pombe. Yaani nilikuwa nimeingia mahali ambapo sijui naweza kusema nini, kwa sababu nilifika mahali ambapo sasa hata viatu sina. Na the worstest thing, wakati tulifurushwa huko Molo classes 2007,
2007.
nikatoka nikakuja hapa Gilgil. Wakati nilikaa hapa Gilgil kwa sababu tulikuwa na wazazi, nikaona hatupelekani vizuri kwa sababu wamekodisha nyumba na mimi bado nimewafuata. So nikaenda Nairobi. Nilipoenda Nairobi, that is 2008 September, nikakaa Nairobi Mukuru kwa Reuben. Sasa hapo ndio tena nilikunywa vizuri.
Kwa sababu tayari haukuwa sawa na sasa umeenda mahali ambapo ni worse.
Sasa nimeenda mahali ambapo sasa ni wasi. Hapo tulikuwa tunakunywa pombe ingine inaitwa matinga. Ati ukikunywa hiyo pombe una kanyanga dunia kama tinga tinga.
Eh?
Tukakunywa
Pesa unatoa wapi? Kwa sababu hauna ajira.
ingine ilikuwa inaitwa mokorogo. Hapana, Nairobi kazi ni mingi. Kazi ni mingi. Tulikuwa tunaenda na huko tunafanya vibarua. Mimi sikuwa, hakuna wakati Nairobi sikufanya kibarua. Mimi si hiyo kazi ya pickpocketing na nini Nairobi sikufanya. Lakini nilikuwa nafanya kibarua. Lakini nikitokea tu kibarua na my saddles, nikiwa na sando zangu, naingia katika ulevi. Nikakunywa huko miaka mitatu, 2008 from September 2009, 2010, 2011. Wazazi wangu wakiwa hawajawahi niona na macho. 3 good years.
Hadi 2011.
3 good years.
Kwa hivyo kuanzia 2006 wakati tuliingia katika ulevi. Sasa tuko 2011. 5 good years umekuwa katika ulevi.
Nimekuwa katika ulevi. Na wacha nikurudishe nyuma kidogo mtumishi.
Mtumishi wa Mungu ama a servant of God huanga ameanza mbali sana. Na some things mimi huanga naona kana ni Mungu alikuwa anakusudia. Siweki ni Mungu, lakini mimi huona kana kwamba ni Mungu ili pengine ziwe ushuhuda zikaweze kusaidia mtu. Kwa sababu 2008 on February 28 ndio ile lori ilianguka pale ya petroli. Na kuna one of my friend ambaye alikuwa anaitwa Paul.
Sachagwan.
Alikuja akanikuta mahali kwa chang'aa, akaninunulia chang'aa. Sasa nikakunywa, nikalewa, nikalala kwa huyo mama wa chang'aa kwa kiti. Wakati nilala kwa huyo mama wa chang'aa kwa kiti, akili zangu nilipoamka ziliniambia ya kwamba enda Gilgil. Nikaenda Gilgil. Let me tell you, one of my best friend ambao hatukuwa tunawachana wakati huo alikuwa anaitwa John. Tulikuwa tunamuita wa Mohohio, lakini alikuwa anaitwa John. Alichomekea hapo kwa hiyo lori, hata hakuonekana.
Kwa hiyo lori.
Sio wenye walichomeka wakaonekana, yeye alichomeka akapotea.
Kumaanisha kama haungekuja, kuna uwezekano ungekuwa.
Kama singekunywa nilale, kuna uwezekano ningekuwa kwa ile lori, lakini Mungu akanihifadhi.
Akakuhifadhi. Wow. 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 Tuko hapa 2011.
2011.
Pombe kwa miaka 5 sasa, sigara kwa miaka 5, kila aina kwa miaka 5. Utaweza aje ku overcome now from 2011? Kuna duration ya ku overcome itakuwa kiasi kipi na uta overcome na njia gani?
Sasa mtumishi, kuna kitu ambacho ningekurudisha nyuma kidogo. Nikiwa Mukuru kwa Reuben, kuna jamaa fulani tulikuwa tunafanya na yeye kazi. Yeye ndiye alikuwa kama mdosi wetu kwa sababu ndiye alikuwa anatuajiri. Alikuwa tu kijana mdogo. Akipata kazi mahali anatuitia. So huyo kijana alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa wa nyumbani, is our neighbor. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua ya kwamba siwezi kosa kazi kwa sababu mwenye anapeana kazi is our neighbor.
Ni neighbor yangu.
Ni neighbor yangu. So na yeye alikuwa amesumbuliwa sana. Na mimi hata kama nilikuwa mlevi, sikujiengage sana na wanawake. Hiyo area mimi sikuingia. So huyu kijana alikuwa amesumbuliwa sana na msichana fulani. Sasa nikaona anasumbuka sana. Na kwa sababu ninaona hii kitu inamsumbua ninaweza kuondoa, nikamwambia my brother, hii kitu ni kidogo sana. Wacha tushikane mikono tuombe.
Anaombewa na mlevi.
Mimi ni mlevi na yeye ameshikwa na wanawake. Sasa ni pepo mbili zinatoa pepo. Ama tunaweza kuita namna gani? Ni pepo mbili zikitoa pepo. Sasa lakini katika macho ya Mungu I was a servant.
Yeah.
Katika macho ya kimwili ningeonekana mlevi, lakini katika macho ya roho, because Paul anasema ya kwamba see one another after the spirit. Nikikuangalia na njia ya mwili nitakosea mambo mengi sana, lakini nikiangalia na njia ya kiroho kuna mambo ambayo nitaona ambayo Mungu alikusudia ama alikuumba ili ukaweze kufanya. So mimi nikamwambia tushikane mikono. Tuliposhikana mikono, that is my first time kuona mwangaza. Kama Yesu ni mwangaza, tulimulikwa hiyo siku, bado nikiwa mlevi
Hiyo siku bado ukiwa mlevi na mwenzako akiwa anasumbuliwa na msichana.
na mwenzangu akiwa anasumbuliwa na wanawake. So tukamulikwa, mimi ndio nilikuwa naombesha, tukamulikwa na hiyo mwanga, a flash of light ikaondoka. Mimi nikaingia, kwa sababu tulikuwa karibu na nyumba, nikaingia kwa nyumba na yeye akapotea na huko. Sasa mimi kuna kitu in my spirit kilikuwa kinaniambia kuna kitu kilikutokea jana usiku. Tumeamka asubuhi.
Ukiomba ulikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi.
Aha. So the following day kuna mawazo inakuambia kuna kitu uliona jana.
Kuna kitu kilitutokea usiku.
Na hii kitu nataka kuona tena, nataka irudi. Kwa sababu tulikuwa tunaishi watu 11 kwa nyumba moja na ilikuwa inafungwa, tumeshindwa kulipa.
Now, tuko Mukuru.
Tuko Mukuru kwa Reuben.
Nyumba ya Mukuru mnaishi watu 11.
Watu 10, 11.
Wanaume.
Wanaume tu.
Na wengine ni walevi.
Sisi zote ni walevi. Na hiyo nyumba tulikuwa tunalipa 600,000, 600, na tulikuwa tunashindwa hata kuilipa tukiwa watu 11. Na wacha ya kushangaza ni kwamba hakuna mtu ambaye hakuwa anafanya kazi chini ya shilingi 500 Per day.
Kwa siku. Lakini rent ya 600.
Haingefika kwa nyumba. Haingefika kwa nyumba. Hiyo 500 haingefika kwa nyumba. Wewe kufika na pesa kwa nyumba hiyo ilikuwa ni hatia. Lazima kitu kimoja kingelala nje, either wewe ama pesa.
Ama pesa. So 600 shillings ndio rent per day for mko wanaume 11, per day kila mtu anapata 500.
600 shillings. 500. Hata zaidi.
Lakini rent ya mwezi mmoja 600 hamwezi lipa.
Tunashindwa. Sasa kazi ilikuwa tu tunatolewa mabati, unajua hiyo ndio nini ya Mukuru kwa Reuben, inatolewa mabati ama inatolewa mlango, mnakaa bila mlango. So after sasa usiku, asubuhi nikaamka, nikawaambia ya kwamba mimi naona ya kwamba tusipoomba Mungu atuondoe hapa, sisi zote tutaishia hapa. Nikawaambia tushikane mikono tuombe. Hakuna mtu aliniambia wewe Nderitu ni mlevi. Hiyo ndio kitu ambacho hata siku ya leo huanga inanishangaza. Na tulikuwa na watu ambao wengine walikuwa wabaya sana, lakini hakuna mtu aliniambia wewe Nderitu ni mlevi. Wote walishikana mikono na nikaomba. Lakini mimi nilikuwa nataka
Unataka uone kenye uliona jana.
Kenye niliona jana. Lakini I thank God kwa sababu yale maombi ambayo tuliomba, God scattered us. Mungu alituondoa. Alianza na my brother. My brother alikuwa amekataa college kabisa. Alikuwa anaambia mzee, kama sitaenda nursing, mimi college si join. Wakati tuliomba, Mungu akafungua mlango, akaitwa Othaya Teachers College.
Kwani uliomba ombi ya aina gani?
Mimi niliambia Mungu, sasa ninaona ya kwamba tutakufa. Mungu, ombi langu ni kwamba utuondoe Mukuru kwa Reuben. Kila mtu aende mahali ambapo utaona panastahili. Wengine wengi wengi wamenunua hapa nyama choma, wengine hata wamejenga. Lakini kuna kijana mmoja au wawili ambao walikufa. Mmoja akajinyonga, mwingine akakutwa akiwa amekufa kwa nyumba. So lakini hao wengine wote wote walitoka Na maisha ikaendelea.
walitoka na maisha ikaendelea.
Ni watu wazuri, hata kama wengine wao hawajaokoka, kwa sababu kwa kile kikundi ni kama mimi tu nimeokoka, lakini wengine, hata kuna mmoja anaitwa Madheri alienda Qatar. Kwa hivyo na anafanya biashara huko. Kwa hivyo Mungu alifungua njia. So after that, Mukuru kwa Reuben, my brother kutoka ndio alikuja na ujumbe akaambia mama yangu, akamwambia, "Nderitu, msipompatia fare na mnunulie nguo za kutoka huko, huko hatatoka." Wakati my mother alisikia hivyo, alitumana ninunuliwe nguo na viatu na nikapewa fare. Wakati nilichukua fare, si kwenda nyumbani. Nilikutana, nilikwenda nikasema wacha kwanza nikunywe kidogo niweze kubargain pale Nyamakima gari za kwenda kwetu. Hiyo ndio mawazo ya mlevi. Wakati nilikuwa nakunywa, dereva fulani rafiki yangu alikuwa anaitwa Muriuki, akakuja akaniambia, "Brown, si twende nikakutembeza Mombasa." Mimi nikapanda trela.
Badala ya kurudi, umerudi Mombasa.
Hata ya kurudi Nikaenda Mombasa. Sasa nilipoenda Mombasa, kupigia my dad kumwambia niko Mombasa, akazima simu.
Hapo. Producer wangu ananiambia wakati unaisha. Na kwa hivyo ninaona ya kwamba kulingana na testimony ambayo tuko nayo, tunaweza rudi hapa. Lakini wapendwa, so far kuna mambo ambayo nimelearn. Now number one ni kwamba ingawa situation ambayo uko siku ya leo, regardless of how stubborn it has been, bado kuna njia ya kutokea. Na ninaamini ya kwamba atatuambia njia ya kutokea, lakini nimesikia kwa miaka 5 amekuwa kwa ulevi, Mzazi ni kama ame give up, anatuma fare, badala kijana aende nyumbani anaelekea Mombasa. Na hapo kwa Mombasa ndio tutakuja kuanza, kwa sababu kwa Mombasa najua raha ziko Mombasa, najua mambo yako Mombasa. Utuambie sasa, kwa sababu tumekujua na part moja, ya pili iko namna gani, na je utaweza kubadilika? Na wapendwa wote ambao mnatutazama, nikukumbusha kama huja subscribe, kindly Generation Changers Nakuru County, subscribe, kwa sababu every other time kuna kitu kanakaa kakengele hapo, enda guza for the purposes of notification. Any other time tuko live utakuwa unajua, because we want to bring people who will transform your life through their experiences. Na ninaamini ya kwamba your life and my life will never be the same again. Hey, mchungaji, nataka tuweke pause hapo.
Yes.
Kwa sababu nimesikia ujumbe ni mzito na lazima tubadilike.
Ujumbe ni mzito. Ujumbe ni mzito.
Kwa hivyo mahali tumefika kwa dakika 2, nataka uongeleshe mtu ambaye ako kwa madawa, na nataka uongeleshe mtu ambaye labda umetuambia kwamba uliwahi husika kwa kikosi ambacho kilihusika kuchoma shule. Nataka uongeleshe vikundi viwili. Cha kwanza ni kile ambacho kiko kwa madawa, na cha pili mtu ambaye labda ako kwa dawa alianza ndio, lakini anataka kutoka. Na wa pili ni ambaye amejipata kwa company, vile ambavyo ulijipata kwa company ambayo labda inachoma shule. Nataka uongeleshe kwa dakika 2.
Mimi ile naona ninaweza kwanza nianze na wale ambao the teenagers ambao wako kwa shule. Na hii nitawanenea neno ambalo baba yangu alinenea wakati ule. Akaniambia ya kwamba, "Nderitu, unaona hawa vijana wote hawa ambao mnatembea na wao, nimekupatia miaka 15. Hakuna mahali utawapata, kwa sababu mtu atakuwa ameingia katika shughuli zake. So saa hizi anza kujitenga na wao ili uweze kutengeneza maisha yako ya baadaye."
Maisha yako.
Mimi niliona tu mzee, sikuwa naona kana kwamba tunaweza kuachana na wale vijana. Niliona mzee akiwa pengine amezeeka, na hivyo ndivyo hata in teenage huanga tunajikosea ama tunajidanganya ya kwamba mzazi anakufundisha na kitu ambacho hajawahi pitia, kwa sababu by then kuna neno mzee aliniambia, akaniambia ya kwamba, "Nderitu, afadhali ungesoma, hata kama Mungu anataka kukufanya kile pengine yeye anataka kukufanya, afadhali ungesoma, kwa sababu utakuja kujuta kwa sababu ya kukosa nini?
Masomo.
Kukosa kusoma." Kwa sababu mimi maisha yangu nilikuwa naona sasa nimeingia katika ulevi, hata nikaambia mzee, "Mimi baba, hakuna mahali nitajuta kwa sababu mimi nimeingia katika ulevi." Unfortunately, na hiyo ni story ambayo itakuja tukimalizia.
Tutaendelezea.
Kuna mahali nilikuja
Kujuta sasa.
kujuta kwa sababu sasa Mungu ameniingiza to the society ambayo sasa inasoma, the technology is advancing, na sasa Mungu ameniweka katika uchungaji, sasa niweze kuhubiria hawa watu. Nitaweza kufanya jambo hili namna gani kama sina masomo? Sasa ninajaribu kusoma bado nikiwa ninalea. So kwangu kijana, wewe ambaye saa hizi uko na nafasi ya kusoma, na sasa nataka niangalie kamera ili niweze kukuambia nikikuangalia kwa macho ya kwamba kama mzazi saa hizi amekupatia nafasi ya kusoma na uko na nafasi ya kusoma, wacha kwenda shuleni kuchoma shule, kwa sababu ile character ama ile tabia ambayo unajiingiza nayo kwa wakati huu, ujue ya kwamba inaweza kudevelop a character ambayo hautaweza hata kuondoka hata ukitoka katika hiyo shule. So kwa saizi, as a teenager, young lady, young man, kwanza jihusishe uweze kuingia katika masomo, uweze kusoma, kwa sababu hayo masomo yatakusaidia baadaye. Usikuje ukajuta ukasema ya kwamba kama ningalijua, afadhali ningesikiza wazazi, afadhali ningesoma. Kwa sababu tena Mswahili katika hiyo masomo anasema ya kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa Na ulimwengu.
Well,
Na ni vizuri kufunzwa na mama na Mungu kuliko kufunzwa na ulimwengu.
sure.
Yes.
Sure. Thank you so much.
The other thing, kuna swali ambalo umeniuliza.
Aha.
Naona kama nimesahau.
Kuhusiana na mtu ambaye alijipata kwa madawa.
Oh, mtu ambaye anajipata kwa madawa. Hii Pastor Kuria, kwangu, wacha Mungu akinisaidia tuweze kuizungumzia ikiwa ya mwisho. Because kuna kitu ambacho nitakuja kuguza na najua ya kwamba nitasaidia watu wengi sana. Kwa sababu mlevi without love, hata umhubirie, hata umpeleke rehab, nothing.
Kwa hivyo anahitaji upendo.
Hakuna kitu unafanya. So nitakuja kuambia upendo ulipatikana wapi ili nikajikuta ya kwamba nimeokoka.
Umeokoka. That's true. So tunaweka kikomo kwa sasa, lakini mchungaji tuambie tunaweza kupata wapi, labda kama mtu anaweza kuhitaji ama kuona content hii na nyingine mingi, anaweza kupata wapi?
Kwa Facebook unaweza kunipata kwa Moses Ngari.
Moses Ngari.
Moses Ngari.
Moses.
Moses Ngari.
Aha.
Moses Ngari. Na YouTube unaweza kunikuta kwa The Great Commission International.
The Great Commission International.
International.
Aha.
Yes.
Ukienda pale kama ni kwa YouTube, The Great Commission International, kindly subscribe. That is the only way we can make our own grow, and that is the only way we can propel kile ambacho Bwana ameweka ndani ya watumishi kama hawa kifikie watu wengi kwa njia ya urahisi. Subscribe and share the content katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji, kuna mtu labda ako pale na anasema kulingana na jinsi nimesikia, hata kama hatujamaliza, mimi ningependa kuokoka. Nataka kwa dakika chache umuombe aokoke katika jina la Yesu.
Sasa wewe ambaye umesikia na umesikia huo ushuhuda, kuna neno ambalo tu ningefunga nalo mchungaji. Maandiko inasema ya kwamba katika Methali 3 mstari wa 5 na mstari wa 6 inasema, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Kuna kitu ambacho ningeweza ili tuweze kuomba na huyo ambaye amesikia huu ushuhuda ya kwamba we are here to acknowledge God.
Yeah.
Kwa sababu tungefanyika vitu bure ama tulikuwa tumefanyika bure. Kwa sababu ushuhuda kama huu najua ya kwamba with revelation and understanding and a lot of knowledge and wisdom unaweza badilisha maisha ya mtu. Uone ya kwamba pengine hata wewe haujaingia kiasi ya kwamba haujapika chang'aa, kiasi ya kwamba Pastor Kuria unasema miaka 5, lakini mimi nimekunywa vizuri mwaka 11 from 2001 to 2011.
Yeah. Kwa hivyo mahali tumeweka ni koma.
Mahali tumeweka ni koma from
Tunakuja kuona miaka 6.
kuna hapana, from 2001 wakati nilitahiri ndio nilianza pombe pole pole mpaka 2011. So I was engaged in drug for 11 good years or 10 good years. So wewe ambaye umesikia huu ushuhuda na ukasikia ya kwamba maisha yako unaweza kuyabadilisha, wacha nikwambie kitu kimoja, kwa Yesu hakuna hasara. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba trust in the Lord in all thy your heart, ya kwamba ukamtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Na maandiko inasema ya kwamba acknowledge him, na yeye ataweza kuziongoza njia zako. Unaweza kuona kana kwamba umeingia sana, lakini nataka kukuambia ya kwamba haujaingia, kwa sababu Mungu ni mkuu, mkono wake uko na uwezo na uko na nguvu, unaweza kukutoa. Kwa hivyo wacha tuombe. Wewe ambaye unataka kuokoka, nataka tu uweze kusema nyuma yangu, useme Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, na kutoka siku ya leo nimesikia ushuhuda wa mtumishi wako na nikasikia kubadilisha maisha yangu, na kutoka siku ya leo nimeamini ya kwamba Bwana, wale wakutegemeao hawataaibika. Na siku ya leo nimeliamini neno lako, nimeamini ushuhuda wa mtumishi wako, niokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima.
Amen. Wewe jua ya kwamba umeokoka. It is all that simple. It is all by faith. Kwa hivyo Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mpaka tutakapokutana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Thank you so much, sir.
Thank you.
Naamini ya kwamba kuna watu ambao maisha yao yameanza kubadilika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Once again, this is Generation Changers. Kindly subscribe. In case huja subscribe, just go and subscribe, hit the notification bell, na ninaamini ya kwamba every other content ambayo tutawekelea hapa itakuwa inakusaidia, itakuwa inakubadilisha. I'm Pastor Kuria from Kingdom Seekers Fellowship, serving under Reverend Elisha, and I am so grateful ya kwamba wewe umetutazama. I want to remind you ya kwamba this is the first episode of The Story Behind the Glory. Zingine zitakuwa zinakuja. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Once again, I want to remind you that your tomorrow must be greater than today. Usikate tamaa, don't give up. You have a better tomorrow in the name of Jesus Christ. You are blessed of God. Tupatane next time, same place, in Jesus' name. Amen, amen, amen.